Okay. Basi nachukua fursa hii kukukaribisha tena katika mwendelezo wa burudani kutokea hapa MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa. Nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness ni hiyo ambayo inaonekana kwenye screen yako sasa hivi, 0713 098636. Nitafute kwa business nyingine kutoka MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania. Basi kule YouTube huduma zinaendelea kupamba moto zaidi. Unachotakiwa tafuta jina la MAPI DJ na picha ni hiyo hapo imeandikwa Mapi pia, lakini pia akaunti inaitwa MAPI DJ. Kuwa makini zaidi kwa sababu kuna wajanja wengine wanajaribu kukopi kama vile jinsi ilivyokuwa. Ila ngoja nikusanue kitu kimoja. Ukitaka kujua akaunti halisi ya MAPI DJ, wewe unachotakiwa kufanya, ingia kwenye akaunti ya MAPI DJ kisha angalia kama kuna video zote za Love and Secret, yani kuanzia moja mpaka ilipofikia. Ukimwona mtu ameanzia katikati, basi jua huyo ni mwizi tu, wala hana nia nzuri na MAPI DJ. Unachotakiwa kufanya, tafuta akaunti hii, subscribe kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata miendelezo kwa haraka zaidi. Kwa sababu kama utasubiria kwenye akaunti zingine tofauti na hii ya MAPI DJ, maanake wewe pamoja na huyu anayeposti wote mko sawa. Yani wote mnasubiria mimi ni posti ndipo na yeye aweze kuposti. Sasa kuepukana na hiyo karaa, ni vema ukaja kusubscribe huku wewe mwenyewe kisha ubonyeze alama ya kengele. Hata kama umelala, basi alamu italia kwamba ebana, Mapi ameshaachia mzigo mwingine mpya. Moja kwa moja unaenda kuangalia. Kama utaendelea kusubiria huko kwingine, basi nakwambia utasubiri sana, na nakupa pole pia. Okay, basi bila ya kupotezea time ni kuchukue moja kwa moja nikupeleke katika sehemu ya 157 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
İstersen bir daha konuşayım ailenle.
Yok.
Basi burudani ilikuwa imeishia hapa, ambapo wapenzi wawili walikuwa wanajaribu kufarijiana kwamba aidha familia yao inaweza ikawa kubali, lakini mara ghafla Ali aliweza kusimamisha gari mbele ya pilot, tena kwa hasira sana. Sijui nini ambacho kimetokea, hebu ngoja tushuhudie kwanza. Alishuka pilot pia.
Ne yapıyorsun hoca?
Unafanya nini mwalimu?
Niye bakmıyorsunuz?
Hivi kwani ulikuwa upokee simu?
Ne?
Kwa hiyo ndo sababu ya kunizuia njia?
Yolumuzu kestin.
Au kuna lingine?
Meral Hanım, başınızın derti
Meral alikuwa na wasiwasi sana. Alikuwa anasema huko kwenye matatizo na mtoto wake yuko pamoja na wewe.
çok endişeli.
Kwa hiyo niambie nimtafute. Hebu njoo tuzungumze kwanza. Basi ilibidi amwite Chemba waweze kuzungumza.
O kadın neden geldiğini niye söylüyor?
Lakini huyu mtu anataka kusema nini kwa Ali? Ameshakwambia mambo haya ni person.
Niye anlamıyorsun?
Haya kuhusu wewe, kwani uelewi?
Ben de fazla üzülmesin.
Mimi sitaki Ali awe na huzuni tena.
Zaten benim yüzümden yeterince üzüldü.
Sitaki, ameshakuwa na huzuni na mimi inatosha.
Hayır sen de sağ ol yani Tuğçe. Ya o kadını getirip niye eve alıyorsun?
Kwani ulimruhusu aje huku lakini?
Ben senin gözün açılsın.
Hebu fungua macho yako basi na wewe.
Uygar'la evlen.
Kwani uelewi? Wewe umeshaolewa na Yugari.
Ali
Baki na Yugari.
sana herkes için.
Mwache Ali.
Ben ne diyorum sana?
Kubali hali halisi jinsi ilivyokuwa.
Ne alaka?
Unasema nini na unasema nini sijui.
Kadın tutup da Ali'yi sevdiği için mi geldi?
Huyu amekuja kwa sababu pengine bado anampenda Ali. Kwani kuna tatizo gani ikiwa hivyo?
Ya sana ne kuzum? Sana madem Uygar'la evleniyorsun.
Hivi unataka nini lakini? Unataka nini kutoka kwa Ali? Wewe umeshaolewa na Yugari. Mwache Ali lakini.
Özlem Hanım, iyi misiniz?
Miss Özlem, uko sawa lakini?
İyiyim ben.
Akamwambia mimi niko sawa nashukuru. Basi wakati Ali na pilot anazungumza, wale vijana ambao walikuwa wameagizwa waje wamwangamize Ali walikuwa wanabishana, sasa tumshuti.
Gidip sıkalım. Sıksın.
Amesema hapana, tuwezi kumshuti hapa. Lazima tujue nyumba yake iko wapi, alafu ndo tuweze kuvamia.
Gidecek.
Kwa sababu tukimshuti hapa anaweza katuua pia na sisi.
Yeni bir ve bundan sonra yolum açık.
Basi nitaanza upya. Mimi nataka nianze maisha mapya. Na achana mambo hayo kabisa. Nahitaji nimuoe Duygu.
Tamam.
Peki.
Ambia vizuri.
Hadi kalk gidelim o zaman.
Simama basi twende.
Nereye?
Wapi sasa tunaenda?
Madem sen bu kadar kararlısın, şuyla bundan sonra
Kwa sababu umesema unataka kuingia kwenye mahusiano na tuachane na mahusiano ya kiza.
konuşayım bakalım.
Nenda kuzungumza na Blaza Ilhan. Yeye atanielewa naamini.
Vallahi mı?
Kweli?
Yapar mısın?
Kwa hiyo utaenda kuongea naye?
Bakalım ben ikna
Kaambia ngoja nikajaribu, pengine kama ninaweza nikamshawishi. Basi vizuri, twende.
Şey hoca, Duygu da arabada bekliyor ama. Tamam.
Basi wakati anaondoka na wale washikaji pia wanawafuatilia nyuma. Yaani leo wanachotaka wamwangamize Ali. Tunakuja kwa Zeynep akiwa yuko chumbani kwake, na huku mtu wake wa karibu Sinan alikuwa anaangalia picha yake tu. Wote wanakumbukana, lakini kikwazo amekuwa Mr. Kutbey. Mara kuna message iliweza kuingia. Imeandikwaje? Anaambia Sinani, naomba unisamee sana kwa ajili ya baba, kwa yote ambayo amekwambia na kwa yote ambayo amekutendea.
Annem babama bana ne dedi? Ne yaptı? Seni tanıyan özeldi.
Naomba unisamee. Sina kingine cha kufanya.
Gönlümce.
Naomba mambo yawe kama vile ambavyo ulivyokuwa unataka. Ubaki na furaha. Ilibidi ampigie. Simu ilikuwa inaita upande wa pili kwa Zeynep. Anasita kupokea, lakini baadaye ilibidi apokee.
Zeynep,
Zeynep,
konuşalım mı?
tunaweza tukazungumza kwa mara ya mwisho?
Son bir kez.
Yani
Haiwezekani Sinani, hata kama mimi nikitaka, haiwezekani. Amesema kuna maswali ambayo nataka nikuulize, pengine anaweza kasababisha tusiachane.
Sinan artık sen de
Ambia Sinani, hatuwezi tukaachana, hatuwezi tukaonana hata kama tukitaka, lazima tuonane. Alimwambia baba leo hayuko nyumbani, pengine kuna sehemu ambayo kwenye kona, kwenye bustani kuna mti mmoja mrefu sana, kama unaweza kupanda labda unaweza ukaja ukaingia ndani.
aslında evde olmayacak. Bahçenin köşesinde bir ağaç aşıyor ama
Basi tunakuja kwa Ali akiwa amekuja kuonana na mzee Ilhan.
Selamünaleyküm.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam mwalimu Ali.
Yaptınız Ali Hocam?
Vipi mwalimu Ali, umempata Duygu?
Duyguyu.
Buldum.
Akaambia nimempata, yuko salama, wote wako salama, usihofu bismillah.
Merak. İlhan abi, konuyu seninle bir...
Brother Ilhan, tunaweza tukazungumza kidogo?
Tabii tabii.
Basi hamna shida, njoo tuzungumze tu. Ilibidi amchukue wamweke pembeni ili wapate kuzungumza nini ambacho anataka kumwambia ili naye apate kuelewa. Walikaa pembeni, mzee Ilhan alimwangalia mke akamwambia tupishe na mazungumzo, si vizuri kukaa hapa. Basi ingawa mama chaombea kwa sababu ni amri ya mumewe, ilibidi aende pembeni.
Abi, ben pilotla görüştüm.
Aliambia kaka Ilhan, nimeonana na pilot,
Gerçekten tövbe etmiş.
anaapia staki.
Hocaya sen
Mwalimu Ali, kama una mengine ya kuzungumza zungumza, lakini sitaki kumzungumzia huyo mtu.
Ama karar vermiş bırakmaya.
Lakini ameamua kuachana na haya mambo. Tafadhali mpe nafasi Mwalimu Ali.
bıraktım diyerek bırak der.
Usiseme hivyo. Kuache na maana gani?
Boyunca kurşun sıkmışsa
Kama mtu amepiga risasi maisha yake yote, unafikiri anaweza kaacha mambo yake rahisi hivi?
ne kadar elini
Bak Ali.
Mikono yake tayari ina dhambi.
Bu
Basi anakumbuka naye matukio kama haya nyuma yalishai kumtokea.
işin geçtim.
Mr. Kutbi alimwambia, maadui zako hawezi kukuacha hata kama unataka kuachana na hii biashara.
O kadar. Diyorum dediğin zaman onlar da seni...
Unapoacha haya mambo, watu hao wataendelea kukufuata siku zote.
Ben kararımı verdim.
Akaambia hayo ni maamuzi yangu na mimi nimeamua iwe hivyo.
Bundan sonra
Siwezi kuendelea tena na hii biashara.
tehlikeye atacak.
Unajua familia yangu itakuwa hatarini siku zote.
Gerekirse giderim.
Kwa hiyo ni vizuri kama hata kama nitahama Istanbul.
Aile
Akamwambia kwa nyongeza hiyo familia yako kuna majukumu mengine ambayo unatakiwa kuyafanya zaidi ya hiyo.
seni yetiştir seni.
Kumbuka wewe ni mtu muhimu sana. Sikukuleta hapo uweze kuoa, uzae na kuondoka.
Hayattaki en yetenekli
Wewe una nafasi kubwa sana kwenye hii kampuni. Utaondokaje Ali?
misin?
Hakuna mtu mwingine mwenye thamani zaidi yako.
Büyük bir operasyonun arifesinde
Sikiliza, hii operation ni kubwa sana.
bu ülkeyi yakıp yıkmak isterken
Kuna watu wengi sana ambao wanatutegemea.
düşünerek istiyor bu milletin, senin evlatları
Kuna watoto wengi sana ambao wanatutegemea kuliko mke wako na huyo mtoto wako. Ukiacha hii biashara, hawa watu hawatakuacha salama pia. Elewa hilo.
gider.
Nenda, ila kama unataka kwenda, we nenda.
Çekirdek ailenle birlikte yaşar.
Nenda ukakae na furaha na hiyo familia yako ambayo umeichagua, lakini hawa watu hawezi kukuacha. Sasa haya maneno aliambiwa na Mr. Kutbey, na leo hii anakavyo kwa pilot anajirudia. Akamwambia sikiza kaka Ilhan,
Bu işlere bağlayan hiçbir şey yok.
hakuna kitu ambacho kinahusiana na pilot.
Bir şey değil bu.
Haya majukumu ambayo ameyapitia sio tabia yake, na ameamua yaache.
Ki bir alışkanlık. Niye bırakılmış olduğunu görmüş ve çıkmak.
Amegundua kwamba yupo kwenye kiza, Na mimi na wewe nataka tumtoe kwenye hili shimo.
Onu çıkaracak. Bir ışık.
Hatutakiwi kumwacha huko.
O diyor.
Natakiwa tumtoe.
İlhan abi.
Unafahamu vizuri Blaza Ilhan. Kwa nataka tumwache mtu kwenye kiza, aendelee kupotea.
Biz bu adamı
Niambie. Basi wakati kule wanaongea, huku nao anasema, hivi unafikiri kwa unaweza kukubali?
Yani ikna falan.
Babako anaweza kukubali?
Ali Hoca ikna
Mwalimu Ali atajaribu kumconvince. Kama Mwalimu Ali akishindwa, sidhani kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kumconvince. Kwa nini kitatokea tena?
etmesini bekliyor.
Tutasubiria mpaka aweze kukubali. Kwa kipindi gani?
İkna olana kadar.
Mpaka atakapokubali.
İkna olmaz diyorsun.
Sasa asipokubali je?
Olmazlar olamaz
Nakwambia tutaendelea kumsubiria mpaka mtu atakaposhawishika.
mısın?
Elewa hilo basi. Huwezi kuwa mvumilivu. Ambia mimi mvumilivu.
Beklerim.
Navumilia sana haya mambo. Basi sawa, tutasubiri. Hatuna namna nyingine zaidi ya kusubiri.
Şu işi bir halletse Ali Hoca.
İkna olana kadar.
İkna olmaz diyorsun ama.
Okay.
Olana kadar bekleyeceğiz diyorum.
Basi alimwambia tusubirie mpaka ule muda ambao ataweza kushawishika. Kwani huwezi kusubiri? Ambia mimi nasubiri. Mimi na uvumilivu.
Kavuşmak varken.
Lakini sio muda mrefu sana.
Hı?
Siwezi kuendelea kusubiri zaidi.
Şu işi bir halletse Ali Hoca.
Sijui mwalimu wale ataamua hili jambo.
Abi.
Kaka Ilhani, unajua hatima ipo katika mapenzi.
Kader çıktır. Allah doğru yola ulaşmak isteyeni yarı yol
Unajua Mwenyezi Mungu anawakubali wale wote ambao wanatafuta njia sahihi ya kuja kwake.
bilir. Böyle kararlar vermek
Kwa hiyo mtu kufanya maamuzi kama haya si jambo rahisi. Kwa sababu pilot amesema kwamba anampenda sana pilot, anampenda sana Duygu, na ameamua achana na haya masuala yote.
bize düşen kararı teşvik
Ni uamuzi wa busara. Kaka Ilhan, naomba uniamini mimi basi.
Sen bana güveniyor musun? Estağfurullah Ali Hoca, ne demek?
Sasa mimi nitasema nini tena mwalimu Ali? Mimi nakuamini, najua kwamba unaniamini.
Ben pilota kefilim.
Basi mimi naomba nimchukulie dhamana pilot.
Eğer bir yanlış varsa
Kama atafanya kosa lolote pilot, basi hesabu hilo kosa nimelifanya mimi.
o yanlışı gel bu adama bir şans verelim.
Tafadhali naomba mpe nafasi. Mpe nafasi.
Maalesef yanlış
Usimfanye mtu huyu aendelee kubaki katika maisha ambayo ni mabaya.
atladıkları yanlış yerde
Na hisi huu sio mwanzo mbaya kwake.
abi
Tafadhali. Unajua pilot anataka kutoka katika hili shimo.
pilot bu çukurdan
Na pilot hakutaka kuwa katika maisha haya.
pilot silah
Pilot amezaliwa kwenye silaha, amekuwa na silaha.
ona bir şans ver.
Kwa hiyo kumwona ameamua kwamba anaacha, tafadhali mpe nafasi.
Hesap.
Kama atafanya kosa lolote lile, basi tafadhali naomba uniulize mimi. Mzee Ilhani anafikiria.
Ulan bitmedi gitti konuşmalarım.
Mbona mazungumzo yanakuwa ni marefu sana yaishi jamani?
Sana sabretmeyi de öğretmem lazım.
Inabidi nikufundishe uvumilivu. Natakiwa uwe mvumilivu.
Doğru.
Kweli eh?
Diyorsun da.
Uko sawa.
Böyle işlerde acele et.
Lakini kwa issue kama hii, unahitaji baraka.
Ali Hoca öyle.
Ya bakıyorum işine gelen bak öğreniyorsun.
Natakiwa uvumilie. Mambo yatakaa sawa. Tusubirie mwalimu Ali atoke. Basi mara unamwona Ali anakuja, anaambia anakuja.
Allah'a geliyor.
Wameshamaliza. Sasa sijui kama mzee Ilhani amekubali ama la. Anaenda kuwapa majibu. Fasta fasta anamfuata. Vipi?
Bir durum.
Mambo yameendaje? Mwalimu aliniambie basi. Kwanza katabasamu. Akamwambia amekubali.
Vallahi mı?
Kweli amekubali? Unaapia?
Ama bak.
Lakini jamani, wewe ni mtu mzuri sana.
Sen baba bir adam.
Wewe ni mtu mzuri hakika.
Baba bir adam. Allah 2 dakikada çözdün işi.
Yaani umesolve tatizo langu ndani ya dakika 2 tu.
Sen abimsin.
Wewe ni kaka yangu. Kwanza leo wewe ni kaka yangu nakwambia.
Billahi da abimsin.
Wallahi wewe ni kaka yangu.
İçin teşekkür ederim Ali Hoca.
Mwalimu Ali, nakushukuru sana. Asante.
Bak pilot.
Sikiliza pilot.
Kefil oldum.
Nimekudhamini kwa Blaza Ilhani na amekubali.
Eğer sözün
Kwa hiyo naomba maneno ambayo umeniambia yawe ya kweli.
karşında göre.
Kama kuna tatizo lolote naomba unione. Kwa hiyo umenidhamini kweli kwa ajili yangu.
Bana kefil ol.
Sizi bekliyorlar, hadi bekle.
Wanawasubiria nyie.
Ya sen.
Aisee, wewe ni mtu mzuri sana mwalimu. Hakika wewe ni mtu mzuri.
Ya adam.
Nakupenda sana. Wewe ni mtu mzuri bwana.
Hoca dememişler.
Yaani sishangai kwa nini unaitwa mwalimu.
Sen adamın dili.
Wewe ni mtu wa mfano wa kuigwa.
Eyvallah eyvallah.
Nashukuru sana. Sasa msichelewe sana. Nawasubiria kule, nendeni.
Eyvallah.
Mwalimu Ali, asante sana ise.
Ben adam 2 dakikada çözdü.
Yaani amesolve tatizo langu ndani ya dakika 2 tu.
Yoluna kurban.
Uwe na maisha marefu mwalimu Ali. Wewe ni mtu mwema sana. Tulia basi. Baba nitulie nini bwana? Mambo yamekuwa mazuri. Basi wakati Ali anaondoka, wale watu wanazidi kumfata. Jamaa akamkumbatia mtoto. Mzee Ilhani anawaona, ambia puuzi kweli nyie.
Amefumwa na mkumbatia mtoto wa watu. Basi wakati Ali anaondoka na jamaa nao wanamfuata nyuma nyuma mdogo mdogo. Sijui wanaenda kumfanya nini Ali. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 157 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 158 kuweza kujua nini zaidi ambacho kinaenda kutokea.
Bu yolun sonu uçurumlar, kolay değil ki bu. Dolunca gözlere yaşlar, zaman gelince nafile.